Kwa hivyo tufanyiwe swali la kwanza, tuanze hapa.
Ipe taarifa hii kichwa kwa kaka. Kazi ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa mazingira.
Vizuri, hiyo nitakubali. Kazi ya shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu uhifadhi wa mazingira. Mtu ambaye ameandika kitu tofauti. Naam.
Utunzaji wa mazingira.
Sawa, nitakubali. Unapaswa kuandika wakati wote, ukiandika kichwa au mada unaandika kwa herufi kubwa na unapigia nini? Hata kwenye mtihani unafanya hivyo. Kwa hivyo kama hujafanya hivyo umekosa. Mwingine ambaye ameandika tofauti.
Utumiaji wa mazingira.
Utumiaji. Si kuna utumiaji na uhifadhi. Uhifadhi ndio faafu zaidi. Naam.
Usafi wa mazingira.
Usafi wa vizuri, nitakubali. Swali la pili kwako.
Shirika la UNEP linashughulikia nini? Kutoa ushauri wa njia na jinsi ya kulinda na kutunza mazingira yetu.
Ndio, Ama unasema tu linashughulikia mazingira. Ukisema tu jambo ambalo umesema kuhusu mazingira umepata, lakini linashughulikia mazingira kwa jumla, si ndio? Tatu kwako.
Shirika hili linakabiliana na matatizo gani? Kuboresha usafi.
Kwa hivyo inakabiliwa na matatizo yapi? Kwanza, halina uwezo wa juu ya serikali mbalimbali duniani, si ndio? Uwezo wa juu ya serikali mbalimbali duniani. Haliwezi kuziamrisha hata kama zinakiuka kaida za uhifadhi wa mazingira. Kwa hivyo serikali hizi ambazo hawana uwezo kuhusu haziwezi zikaziamrisha kufanya mambo mbalimbali. Na jukumu lake linaishia kwenye kushauri tu. Tukirudia ule ufahamu utaona mahali majibu yako. Ndio maana tunasoma baada ya kushughulikia maswali. Zinazungumzia tu jukumu la UNEP linaishia kwenye kushauri tu. Tunaweza kushauri. Serikali ndio inapaswa kuchukua, serikali fulani ndio inapaswa kuchukua zile hatua. Nne.
Eleza maana ya maneno haya kama yalivyotumika kwenye kifungu. Kusombwa, kusanya na kuvutia hadi baharini au ziwani.
Vizuri sana. Kukusanya au kuchukua vitu ovyo ovyo au vitu ambavyo vimerundikwa. Kama umezungumzia kukusanya au kuchukua vitu umepata. Talia?
Nyavu za kukokotwa, uvuvi
Nyavu za kukokotwa. Hapo zimezungumziwa kama vifaa vya kuvulia samaki vinavyovutwa na mashua kunasa samaki wengi. Pia huitwa nyarife. Zile nyavu za kukokotwa ni vifaa vya kuvulia samaki. Tano.
Nadhani uchafuzi wa mazingira unaweza kupatiwa ufumbuzi ndani kitaifa na kimataifa. Mazingira yamekuwa katika hatari kubwa kwa njia
Ndakubali. Kwa hivyo umepatiwa uvumbuzi wa aina gani? Wewe umesema nini? Unajua kila mtu anasema kitu tofauti, si ndio? Umesema nini?
Jihadhari kuchafua maji yetu na kupata pesa.
Tujihadhari kuchafua maji na hata hewa.
Kupunguza idadi ya viwanda kwenye taifa.
Kupunguza idadi ya viwanda.
Jinsi ya kuweka mazingira.
Samani?
Jinsi ya kuweka mazingira.
Jinsi ya kuhifadhi mazingira.
Kuondoa magari mabovu kwenye barabara.
Kuondoa magari mabovu kutoka kwenye barabara.
Kuweka sheria kuzuia uchafuzi wa hewa za.
Vizuri sana. Kuweka sheria kuzuia uchafuzi wa nini? Haya tu. Kwa hivyo tusome ule ufahamu sasa. Tuanze.
Nadhani umewahi kusikia habari za UNEP.
Yamekuwa na ongezeko la viwanda. Mazingira yamekuwa katika hatari kubwa kwa njia nyingi. Mbinu duni za kilimo husababisha mmomonyoko wa udongo. Ufugaji wa mifugo wengi katika kipande kidogo cha ardhi hugeuza sehemu yenye rutuba kuwa jangwa. Uvuvi wa nyavu za kukokota katika maeneo ambayo samaki huzaliana kwa wingi hupunguza idadi ya samaki baharini. Hizi ni baadhi ya njia nyingi ambazo zinaharibu mazingira yetu. Mojawapo ya vitisho vikubwa kwa mazingira ni uchafuzi. Uchafuzi wa mazingira unamaanisha kuyaharibu kwa kutia dosari hali yake asilia. Kuna njia nyingi za kuchafua mazingira. Watu wengi hufikiri kuwa uchafuzi wa mazingira hufanyika tu kwenye nchi zenye viwanda vingi. Ni wazi kuwa uchafuzi huo ni mkubwa katika nchi hizo kuliko nchi nyingine, lakini inawezekana pia kuwepo katika nchi zinazoendelea ambako hakuna viwanda vingi. Hebu tuchunguze uchafuzi wa maji. Katika nchi yenye viwanda vingi, kemikali na uchafu wa viwandani hutupwa katika mito. Maji ya mto huwa na sumu nyingi kiasi kwamba wanyama na mimea ya majini hufa na hatimaye husombwa hadi baharini au ziwani. Ni kweli kwamba uchafuzi huu wa maji haujakuwepo sana katika nchi zinazoendelea, lakini si kwamba haupo. Maji yanaweza kuchafuliwa kwa njia nyingi zaidi ya viwanda. Tatizo kubwa la nchi zinazoendelea ni jinsi ya kujiongezea chakula katika jamii zenye idadi kubwa ya watu. Wakulima wanahimizwa kulima kwa kutumia dawa mbalimbali za kilimo. Baadhi ya dawa hizi zinazowekwa mashambani husombwa na maji ya mvua na kusafirishwa hadi mitoni. Dawa hizi zifikapo mitoni husaidia kukuza mimea ambayo huzuia mwendo wa maji na wanyama kuishi kwa usalama. Kufikia hapo tumejadili uchafuzi wa maji. Hata hivyo, lazima ikumbukwe kuwa kuna uchafuzi wa hewa, hasa katika nchi zinazoendelea na zenye viwanda vingi. Viwanda vingi na idadi kubwa ya magari hutoa moshi mwingi wenye sumu katika hewa. Ni wazi kuwa tatizo hili limekuwa kubwa kiasi ambacho baadhi ya nchi zimepitisha sheria kuzuia uchafuzi wa aina zote. Hata hivyo, sheria hizo zinaweza tu kutekelezwa kitaifa. UNEP hutekeleza kazi zake kwenye ngazi ya kimataifa. Shirika hili haliwezi kuamuru serikali za nchi mbalimbali kuhusu aina za sheria zinazopaswa kupitishwa, bali hushauri, kueleza hatari zilizopo kimazingira na jinsi ya kuziepuka. Kwa njia hiyo, UNEP hufanya dunia kuwa mahali pazuri pa kuishi.
Haya, vizuri sana.